Waqala Sufyanu ibn Uyaina, Sufyani mtoto wa Uyaina amesema, man salla salawati la khamsa, mwenye kuziswali swala tano, fakad shakara lillah, huyo ameshukuru kwa ajili ya Allah. Hizi swala tano ambazo mimi na wewe tunaziswali kuanzia asubuhi alfajiri ya kweli mpaka wakati wa Isha, tunaposwali mimi na wewe tunarudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula.
Na yule ambaye
Ataweza kuwaombea wazazi wake wawili baada ya swala hizo, fakad shakara lahuma, hakika amewashukuru wazazi wake wawili. Hebu jiulize ndugu yangu katika imani, ni mara ngapi umemaliza swala hata kuenua ilo mikono tu ukasema rabbi ghufirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira? Ni mara ngapi uliyakumbuka haya maneno? Ikiwa leo mzazi wako yuko hai haumkumbuki kwa kumwombea dua, je, atakapokufa utaikumbuka kumwombea dua? Bali kuna watoto husherekea wazazi wao wanapokuwa wamekufa. Sasa unapomuombea dua mzazi wako baada ya swala, ukumbuke umewashukuru wazazi wako wawili, na huwezi kumshukuru Allah kama huwezi kuwashukuru wazazi wawili. Anishkuru li waliwalidaika. Lazima unapomshukuru Allah na wazazi wako wawili uwashukuru. Lini umewashukuru wazazi wako wawili? Pengine unakaa kwa baba na mama na ni kijana mkubwa mpaka sasa, umekula ugali wake, umekula wali wake, umevaa nguo zake. Ni wakati gani amekupa kitu ukamwambia asante baba yangu? Lini? Bali unaona hili ni jukumu la mzazi wangu, kwa hiyo haina haja ya mimi kumshukuru. Ni wangapi leo wanazunguka kwenye mabarabara wanatamani kuwapata wazazi, kushika vichwa vyao, kuwapa huruma yao, lakini leo wanahangaika kwenye barabara, jua ni lao, mvua ni yao, baridi ni yao, vumbi ni lao. Wewe hata kumshukuru mzazi wako huwezi. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajar al-Asqalani al-Juz'u Thani, utakwenda kuyapata maneno hayo kwenye nambari 10, yani ukurasa nambari 10.